Kwenye kaunti ya Kilifi, takriban mwezi mmoja tangu kugunduliwa kwa miili ya binadamu katika kijiji cha Bi Nzaro kwenye kaunti ya Kilifi, hope mpya inazidi kushuhudiwa huku kitengo cha uhalifu wa mauaji cha DC ama idara ya upelelezi DCI kikiimarisha kasi ya uchunguzi wake. Katika siku ya kwanza ya shughuli ya kufukua makaburi, miili sita ilipatikana kutoka kwenye makaburi sita. Hivi leo inaripotiwa kwamba miili mitatu zaidi imefukuliwa, huku polisi wakisema kwamba mara hii miili mingi zaidi iliyofukuliwa ni ya wanawake na watoto. Chebet Birir anatuarifu zaidi.
Tofauti na mauaji ya Shakahola ambapo makaburi yalikuwa yamejikita katika eneo moja, kwa Bi Nzaro inaibua changamoto kubwa zaidi, kwani makaburi yameenea sehemu tofauti, hali inayofanya utambuzi na ufukuaji kuwa mgumu zaidi. Mwanapatholojia Johansen Oduor anaongoza shughuli ya ukusanyaji wa sampuli za DNA huku familia zikijaribu kubaini iwapo wapendwa wao waliopotea ni miongoni mwa miili hiyo.
This is to appeal also to the members of the public, so who may have lost their loved ones, or who may have suspected that their loved ones are missing, to report to Malindi District Hospital. We have a Red Cross desk there for which their details will be taken and also their DNA samples to be taken.
Maafisa wa uchunguzi wamepata kile kinachoonekana kuwa ukumbi wa mikutano ambapo kulingana na wakazi wa kwa Bi Nzaro, mwanamke anayejulikana kama Shalin anadaiwa kuwaongoza wafuasi. Shalin anadaiwa kufundisha, kuhubiri na kuongoza kundi hili katika kile ambacho mamlaka zinaogopa huenda ni kuibuka upya kwa ibada hatari za kidini za kishirikina. Polisi wanasema makaburi mapya yaliyopatikana katika kijiji cha kwa Bi Nzaro ni ya juu juu na miili iliyopo ndani yake ni mipya. Wanadai kuwa safari hii ni wanawake na watoto ndio wanaolengwa, wengi wao wakizikwa wakiwa uchi, huku nguo zao zikizikwa kando umbali wa takriban kilomita 1.
Tumeongea na hawa kwamba watatusaidia wakati wanatembea kwa hii msitu, wakipata pahali wana suspect kuna miili, tunaomba sana tusaidiane. Na ningependa niseme kwamba hapa inachungwa na askari, it's a guarded area. Kuna police officers watakuwa hapa throughout mpaka tumalize hii kazi yetu.
Swali kuu ni je, ni nani anayewashawishi na kuwarubuni wafuasi walio hatarini kujiunga na madhehebu haya? Ni nani anayefadhili au kulinda mitandao hii licha ya madai ya serikali kuwa imeongeza kasi ya misako? Na je, Paul Mackenzie akiwa bado kifungoni anawezaje kuendelea kuratibu maagizo hatari yanayolenga wanawake na watoto wasio na hatia? Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Naam, tusonge mbele.